Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtazamaji wa Zainab Online TV, hii ni Zainab Online TV. Kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya hivyo, kushare, kulike pia na kucomment. Waumini wa dini ya Kiislamu, bado tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na tupo kwenye kumi la mwisho. Kuhakikishe tunafanya yale yote yaliyo mema, lakini pia tukumbuke kutoa kwa wale wasio nacho tuweze kuwasaidia. Lakini pia kumbuka kwamba hapa duniani sisi sote tunapita na Allah pekee ndo anayejua kwamba siku na mwisho wa haya yote ya hapa duniani ni lini. Usijisifu kwa chochote kile ulicho nacho, tambua hapa ni chini ya jua na sote tunapita. Sasa ikiwa bado tupo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameweza kuzungumzia kuhusiana na sikukuu ya Idi itakavyofanyika katika mkoa huo wa Dar es Salaam. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, siku ya Idi watu wataswalia katika msikiti mpya kabisa ambao umezinduliwa hivi juzi, msikiti huu wa BAKWATA. Basi swala itafanyikia pale, lakini pia baada ya hapo litafanyika baraza la Idi ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Inshallah tunategemea kwamba yeye ndiye atakayekuwa mgeni rasmi katika baraza la Idi huko jijini Dar es Salaam. Lakini pia mwezi hatujajua utaandama tarehe 2 au tarehe 3. Haya yote Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam basi ameweza kuzungumza na ratiba kamili hii ya hapa.
Niwaalike na niwajulishe kwamba swala ya Eid kitaifa itaswaliwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tarehe 2 ama 3, inategemea kuandama kwa mwezi. Na swala hiyo kitaifa itaswaliwa katika msikiti wa Muhammad Sadis, msikiti mpya mkubwa pale BAKWATA makao makuu, majira ya saa 1:30 asubuhi, na kufuatiwa na baraza la Eid ambalo litafanyika katika viwanja vya Karimjee majira ya saa 8 mchana, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan tunamtarajia kuwa mgeni rasmi katika hilo baraza la Eid el-Fitri. Karibuni sana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.